Ama hakika mimi nimejaliwa kituliza jicho changu mimi ni ndani ya swala, kwa maana nikiwa ndani ya swala ninakuwa na qurratul ain, ninakuwa nina kituliza cha jicho, moyo wangu unatumaini, moyo wangu unakuwa umetulizana nikiwa niko ndani ya swala. Huyu ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mpaka ilifikia anapotoa amri ya kukimiwa swala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, ya Bilal qum fa arihna bisalah, ewe Bilal simama utupe raha kwa swala. Kwa maana swala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni sehemu ya raha, ni sehemu ya mapumziko. Alikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayapumzika mambo kwa kuswali na si kupumzika swala kwa mambo, kwa maana ya kwamba watu wengi sasa wanaona ni bora waipumzike swala ili waweze kutekeleza mambo yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayapumzika mambo kwa swala, kwa maana mambo mengine yote anayaacha na kutekeleza ibada ya swala. Huu ndio ulikuwa mtizamo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sifa hii ndugu zangu katika kiimani, kuifanya swala ndo poozo la mioyo yetu, kuifanya swala ndo kiburudisho cha macho yetu. Huu mwenendo ameuelezea Allah tabaraka wa taala kwamba ni mwenendo wa watu wema, pale aliposema Allah tabaraka wa taala, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, na hakika swala la kabira ni jambo kubwa zito, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Kwa wanyenyekevu ni qurratul ain wa rahatul abdan, kwa wanyenyekevu ni tulizo la jicho swala, lakini pia ni raha ya mwili. Mtu amesongwa na mambo, anatuliza akili yake kwa kuswali. Ikhwatal Islam, kad jaalaha Allahu azza wa jalla qurratan lil uyun, Allah ameifanya swala ni kitulizo cha macho kwa waumini. Lakini kwa mtu ambaye atakuwa Allah tabaraka wa taala lam yashrah sadrahu lil iman, hajaukunjua moyo wake kwa ajili ya imani, bila shaka swala kwake itakuwa ni nzito. Dakika 15 zitakuwa ni nzito. Yani ni kwamba mtu anaweza akawa yuko tayari kuzimaliza dakika 15 akiwa yuko juani amesimama, lakini uwezo wa kuingia katika kivuli na kuswali kwa ajili ya lillah azza wa jalla akaona ni jambo zito sana. Ikhwatal Islam, ndugu zangu katika Uislamu, asala, swala hii ambayo tunaizungumzia ni akbar wasail hifdhi al-amni wal qada ala al-jarima. Swala ndugu zangu katika imani ni njia saidizi ambayo qawiyatun mu'inatun ala hifdhi al-amni. Swala ni njia ambayo yenye nguvu na ni njia saidizi ya kuhifadhi amani. Hakuna njia yenye nguvu na njia ambayo ni saidizi ya kuhifadhi amani zaidi ya swala, lau kanu yaalamun, laiti kama watu wangekuwa wanajua hili. Njia ambayo inaweza ikapelekea mtu akahifadhi amani, njia ambayo ni saidizi na yenye nguvu yenye kushinda katika jambo hili ni mtu akawa moyo wake umezoeshwa kuswali. Ikiwa mtoto umemzoesha kuswali akakuwa ni mwenye kuswali, akawa min almusallin, akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaswali, huyu mtoto hawezi akavunja amani kwa sababu anaswali. Na ndugu zangu katika imani, hata akili zetu pia zitatuambia tuhifadhi amani kwa sababu tunaswali. Akili pia zitatuambia kwamba tuhifadhi amani kwa sababu tunaswali, kwa sababu tunayakini ikiwa amani itakosekana, hata swala zetu zitakuwa ni matatizo, hatutaswali vizuri. Kwa hivyo moyo wa Muislamu kwa kuswali kwake unamsukuma katika kuhifadhi amani, lakini pia viungo vyake na moyo wake unatengenezeka kuwa ni mwema, ambayo wema wake utapelekea ahifadhi amani. Lakini pia qadai ala aljarima, swala inapelekea pia uhalifu kumalizika. Uhalifu utamalizika baada ya watu kutekeleza.
Allah azza wa jalla, kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoamuru. Wa anjau wasail tarbiyati ala al-iffa, lakini pia swala ni anjau wasail tarbiyati ala al-iffa, swala ni njia saidizi yenye nguvu ya kumlea mtu akawa ni mwenye kuhifadhi nafsi yake, akawa ni mwenye kuhifadhi nafsi yake na matamanio ya kidunia. Hii njia saidizi ni kuswali. Kwa hivyo tunaweza tukawatengeneza watu katika tabia zao zingine ambazo hazifurahishi kwa kuwalingania waswali. Ikiwa watu wataswali, basi ni kwamba swala yatosheleza kumtengeneza mtu, swala yatosheleza kumfanya mtu akaona cha mtu hakina thamani kwake, chenye thamani kwake ni kile ambacho chake Allah tabaraka wa taala amemjalia. Hili linawezekana ikiwa watu mioyo yao itakunjuka kuswali na wataswali kama vile walivyofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah tabaraka wa taala, faaqimi ssalah inna ssalata tanha anil fahshai wal munkar. Allah anasema hebu simamisha swala. Amri kuu ya Allah tabaraka wa taala, faaqimi ssalah, hebu simamisha swala. Kisha akaeleza inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ama hakika swala inawakataza watu na mambo machafu na mambo ya munkar. Hivyo Allah tabaraka wa taala anawataka watu waswali. Ikiwa tutaswali lillahi tabaraka wa taala, tukaswali kama Allah alivyotuamrisha, lakini lau sallaina kama allamana nabii sallallahu alaihi wasallam, kama tukiswali kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa kama raainahu, na kama tulivyomuona mtume akiswali bila shaka yoyote. Hii ni Qur'an tukufu, ni maneno ambayo yanasema ukweli. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ama hakika swala inamzuia mtu na mambo machafu na mambo mabaya. Tabia za watu zitatengenezwa ikiwa watu watalinganiwa, wakaijua swala, wakaipa thamani swala, wakaswali katika ukweli wa kuswali. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah maratan thaniya, ahmaduhu ta'ala wa astaghfiruhu wa atubu ilayhi min kulli dhanb wa atawakkal alayhi wa a'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ikhwata al-Islam, ibadallah, ndugu zanguni katika Uislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, as-sala, swala hii ni sirru an-najahi wa aslu al-falahi yawm al-qiyama. Swala ndugu zanguni katika imani ni siri ya wokovu, siri ya kuokoka iko ndani ya swala, lakini pia ndo msingi wa kufaulu fi dunya wal akhirah, katika dunia yetu na akhira. Ili tufaulu katika dunia na akhira, tutekeleze ibada ya swala. Qad akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametupa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alkhabaru alladhi jaa min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, habari ambayo imetoka mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtume anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-salah, kitu cha kwanza ambacho atahesabiwa kwacho mja siku ya kiyama ni swala. Fa in salahat salaha sairu amalu, ikiwa swala itakuwa vizuri, basi matendo yote yatakuwa vizuri. Hivyo swala ya mtu ikiwa Iko vizuri, mashallah. Unapelekwa katika kaburi lako, unapelekwa katika kabru, ukaingizwa ndani ya mwanandani lahad, ukaingizwa ndani ya mwanandani, ukafukiwa na mchanga. Katika hii hali ambacho kinaweza kikakunufaisha ni sala. Fa in salahat salaha sairu amalu, ikiwa swala itakuwa vizuri, basi matendo yote yatakuwa ni vizuri. Mja atakuwa faqad aflaha wa anjaha, atakuwa amefaulu, lakini pia amefuzu kufuzu kukubwa. Wa in fasadat, na habari ambayo inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ikiwa swala itaharibika, kwamba mtu akawa alikuwa aswali, faqad khaba wa khasira, bila shaka atakuwa amepata hasara na amerejea, ni mtu ambaye amepeleka biashara kisha akarejea pasina ya faida yoyote. Ikhwata alislam, ndugu zangu katika Uislamu, i'lamu anna salata min akbar asbabi nuzuli rahma wa tamkini fil ardh. Lakini pia tambueni ya kwamba swala ni katika sababu kubwa ambayo inapelekea ya kuteremka huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sababu kubwa ambayo inapelekea nuzuli rahmatillahi azza wa jalla, kuteremka huruma ya Allah, ni watu kutekeleza ibada ya swala. Na bila shaka kila mmoja anaona sisi indana ihtiyaju ila rahmatillah azza wa jalla, indana ihtiyaj ila rahmatillah azza wa jalla. Kila mmoja anajua kwamba sisi tuna haja ya kuhurumiwa na Allah. Huruma ya Allah tunaihitaji sana kuliko vitu vingine vyote, kwa maana tukiipata huruma ya Allah basi ni kwamba tumeupata upamoja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika akbar al-asbab linuzuli rahma, katika sababu kubwa ambazo zinapelekea rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ishuke katika umma, katika jamii, ni watu kutekeleza ibada ya swala. Lakini pia min akbar asbabi tamkini fil ardh, ni katika sababu kubwa ya watu kupata uongozi katika mgongo wa ardhi, kuitawala ardhi katika misingi ya sheria. Sababu kubwa ambayo inaweza ikapelekea katika hilo ni watu kutekeleza ibada ya swala. Haya ndugu zangu katika imani, yanatakikana Waislamu wahifadhi. Allah hawezi akatushushia huruma ikiwa Waislamu hawaswali. Allah hawezi akatupa tamkini fil ardhi ikiwa Waislamu hawaswali. Waislamu waswali ili tushushiwe rahma. Tunyanyue mikono yetu tumwombe Allah tabaraka wa taala, dua hiyo ni mustajaba, dua ikubalike. Waislamu waswali, lakini tupate tamkini fil ardhi ni kwamba Waislamu waswali. Anasema Allah tabaraka wa taala, alladhina in makkannahum fil ardh aqamu sala wa atau zaka. Ama hakika wale ambao in makkannahum fil ardh, tukiwa tukiwamakinisha katika ardhi, tukiwapa tamkini fil ardh, wanachokifanya aqamu sala, wanasimamisha swala, wa atau zaka, na wanatoa zaka, wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar, na pia wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Hawa ni waja wa Allah tabaraka wa taala, wakifanyiwa tamkini katika mgongo wa ardhi, aqamu sala, wanasimamisha swala, wa atau zaka, na wanatoa zaka, wa amaru bil ma'ruf, na wanakuwa hawayanyamazii mambo mabaya, wa nahu 'anil munkar, wanaamrisha mema na pia wanakuwa ni wenye kukataza mambo ambayo ni mabaya. Ikhwata alislam, katika kukamilisha hotuba yangu nitaeleza athari za ambazo zinapatikana kwa ajili ya swala ala alfardi wal mujtami, athari ambayo inapatikana kwa watu kutekeleza ibada ya swala kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa jamii nzima kiujumla wake. Athari ya kwanza kabisa kwa haraka, yaj'alu al-'abda ala dawami silati bi rabbihi azza wa jalla. Athari ambayo inapatikana ni kwamba swala inamfanya mja daima awe ana mawasiliano na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu as-salatu silatu baina al-abdi wa rabbihi, swala ndio kiunganishi kati ya mja na Mola wake. Kwa hivyo ikiwa mtu atatekeleza swala, inamfanya mtu awe ana maunganishi kati yake yeye na Allah tabaraka wa taala dauman, daima. Wa yughadhi nafsahu bi ta'ati llahi wa dhikrihi, lakini pia anakuwa anainyesheleza nafsi yake kumtii Allah tabaraka wa taala na kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, ili uwe mina dhakirin Allah taala, Lazima uwe ni mwenye kuswali. Allah tabaraka wa taala anasema waaqimi salata lidhikri, simamisheni swala kwa ajili ya kunikumbusha. Kwa hivyo ili Allah akutie katika watu ambao wanamkumbuka, basi ni lazima uwe ni mwenye kutekeleza ibada ya swala. Nabii Yunus alayhi salatu wassalam alikombolewa katika tumbo la chewa kwa sababu alikuwa mina almusabbihin, alikuwa ni katika watu wanaokumbuka Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo matatizo ulionayo yaondoshwe na Allah tabaraka wa taala, ni kwamba wewe tawadha uswali katika vipindi vitano. Ikiwa utaswali basi bila shaka Allah atakutoa katika makubwa ambayo unayo. Hiyo ni athari ya kwanza, lakini athari ya pili na ya mwisho, tajalu al-abda, ni kwamba swala inamfanya mja yufridu khaliqahu bil ibada, inamfanya mja awe ni mwenye kumpwekesha Allah katika ibada. Tunajua unapoingia katika swala, maneno yale ambayo yamepangika katika swala na vitendo ni vya kumtakasia ibada Allah tabaraka wa taala. Ndani yake mtu atasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa hivyo swala inamfanya mtu awe ni sahibu tauhid, inamfanya mtu awe ni mtu wa tauhid, kwa maana katika vipindi vitano anakiri yukiru bi wahdaniyati llahi azza wa jalla wa biwujudi rahmani azza wa jalla, anakuwa anakubali upweke wa Allah na uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Hii ni athari kubwa ambayo inapatikana kwa mtu ambaye ataswali. Kama anna tawajjuhu ila alqibla, kama vile pia tunapopata kuelekea kwetu katika upande wa qibla, kwamba tukawa tuna ile shuuru, tuna hisia kwamba kullu almuslimuna yattajihuna ila alqibla fi waqti alhali, Waislamu wote katika wakati tulionao wameelekea katika upande wa qibla. Hii inakuwa ni ramzu liwahdati almuslimin, ni ramzu liwahdati almuslimin, ni alama ya umoja wa Waislamu, alama ya umoja wa Waislamu. Ramzu wahdati almuslimin ni kwamba itijahu almuslimina kulluhum ila alqibla, Waislamu wote tukawa tumeelekea katika upande wa qibla. Hivyo swala tuzilu alhaqda walbaghdha, swala ndugu zangu katika imani inaondosha mafundo ndani ya nyoyo, inaondosha chuki ndani ya nyoyo, baina afradi almuslimin walmujtami alislami, katika ya mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa jamii nzima ya Kiislamu. Kitu ambacho kinaweza kikaondosha alhaq walbaghdha ni watu kutekeleza ibada ya swala lillahi tabaraka wa taala, wakatekeleza ibada ya swala kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lakini kwa kukamatana na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu niambie, ni watu wangapi ambao umeunda urafiki nao, hamjakutana sokoni, hamjakutana katika gari, isipokuwa mmekutana katika ibada ya swala. Kwa hivyo swala pia ni katika asbabu kubwa, sababu kubwa na yenye nguvu ambayo inaunga mioyo ya waumini, inaondosha haki na baghdha katika nyoyo zao. Waumini kwa kuswali msikiti mmoja wakazoeana, wanakuwa ni marafiki kana kwamba ni ndugu au wanakuwa ni zaidi ya ndugu. Hakuna kinachoweza kufanya hivi isipokuwa ni swala. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anafikwa na mauti, Mtume wakati anakufa alikuwa akisema as-sala as-sala. Wasia wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwamba anasema swala swala, yani tamassaku bis-sala, kamataneni swala, kamateni swala. Hivyo ndugu zangu katika imani, hatuna budi kutekeleza ibada ya swala. Kila mmoja atekeleze swala katika vipindi vitano, lakini pia tuwe mabalozi wazuri wa kuwasimamia watu watekeleze ibada ya swala, kama tulivyoona katika ayati nyingi. Sisi tumekuwa umma bora kwa sababu naamuru bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar, tunaamrisha mema na tunakataza mabaya. Kwa hivyo kila mtu awe balozi kwamba familia yako wewe, wangapi hawaswali na kwa nini hawaswali? Simamia familia yako, itizame familia yako, ni wangapi hawaswali. Kabla hatujakuamuru, tizama familia ya mtu mwingine, nyumba yako ile ambayo wewe unaimiliki, tazama wangapi wanaswali na wangapi hawaswali. Wasioswali waambie waswali kwa amri ya Allah tabaraka wa taala na kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa sisi watu 10 ambao tunamiliki nyumba 10, nyumba 10 zina watu takriban watu 5 mpaka 10.
Tukatoka tukawa mabalozi kwenda kuwafikishia hawa. Tunaweza tukakutana sokoni, tukakutana katika madaladala, wote tukiwa minal musallin, wote tukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaswali. Ikiwa hivyo, jamii nzima ya Kiislamu itakuwa ni yenye kuswali kwa kazi ambayo itafanywa na mmoja mmoja katika sisi Waislamu. Ndugu zangu katika imani, ikiwa jamii nzima inaswali, basi bila shaka tutashushiwa rahma na Allah tabaraka wa taala, lakini pia tutapewa tamkini fil ardh. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka min alkhair ma sa'alaka bihi 'abduka rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa na'udhu bika min sharri mimma ista'adhaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'alna min almuslimina haqqan, Allahumma ij'alna min almuslimina haqqan, Allahumma ij'alna min almusallin, Allahumma ij'alna min almusallin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، وارزقنا توبة قبل الموت وشهادة عند الموت. اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة بعد الموت والنجاة من النار بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المقيمين الصلاة، اللهم اجعلنا من مقيمين.